Bwana, ni wakati mwingine tena wa kusakanya zile mbwembwe za mashabiki wa timu zinazosumbuana utumbo hapa nchini Tanzania kati ya Simba na Yanga. Yaani ni chocho kwa chocho tukiwatafuta mashabiki hawa wa pande hizi mbili za timu ya Simba na Yanga. Tunataka tusikie wanasemaje kutokana na mitanange itakayofanyika hapo kesho. Bwana usipime. Hapa naingia kwenye nyumba moja nakuta nguli wa Yanga. Jitambulisha alafu atatueleza mawili matatu kwa jinsi Yanga sasa hivi inavyokonga mioyo ya mashabiki. Ndio blaza, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shabani Salum Kisusi.
Ndio bwana Shabani. Unajua kule kuna wapinzani wa Simba wanawatetemesha sana, wanasema kwamba kesho mnachezea kichapo. Wewe unasemaje?
La hasha, kesho hatuwezi kufungwa na Prison, lazima tutashinda na uhakika tutashinda. Prison tulishawachapa kwao Mbeya, safari hii wanakuja Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kipigo kiko pale pale.
Unaiongeleaje Yanga sasa hivi baada ya kubadilisha mapigo sasa hivi?
Kwa kweli sina wasiwasi na Yanga. Yanga ni timu moja nzuri, tuna wachezaji mahiri, ninaelewa kwamba lazima tutawafunga tu.
Ndio.
Ni Prison, sorry.
Na hawa wapinzani wenu hawa watani wenu wa jadi hawa Simba, kuhusu mechi zao hizi, ile mechi iliyopita kwanza walifungwa, hii nyingine ndio wakaja wakashinda. Unaongeleaje hilo?
Kwa kweli Simba ni wazuri, lakini wakae mkao wa kula. Nina imani kabisa siku tutakapokutana sisi na wao watachemka, watachemka na uhakika watachemka.
Ndio. Watachemka. Kwa nini watachemka?
Tuna vijana ambao hawana mchezo. Yaani nikwambie kwamba Simba wakae mkao wa kula.
Ndio.
Siku ya kukutana nao sisi tunahakikisha kwamba ubingwa tutachukua kama Yanga Afrika.
Hatari sana, huyu ni mshabiki wa timu ya Yanga Bwana Shabani akipatikana mitaa hii ya Mkanyenye, akiwapa onyo kali Simba watachezea kichapo siku wakikutana katika mechi ya marudiano itakayochezwa hapo Dar es Salaam. Bwana, tunaendelea chocho kwa chocho kwa kuwasakanya mashabiki wapinzani wa jadi wa hizi timu mbili zinazotamba hapa nchini Tanzania kati ya Simba na Yanga. Basi ni wakati mwingine tena tukiwa katika maeneo haya ya katikati ya jiji la Mwanza, maeneo ya dampo ya wasaka noti, wasaka mane, wanaharakati. Bwana, tuko katika kipindi chetu cha wale nguli wabishi kutoka timu mbili kati ya Yanga na Simba. Tunasikia habari zao zile wanazotishana, kwa sababu tunajua hapo mbeleni kuna mechi kali ya marudiano kati ya Simba na Yanga. Tumewasikia wana Yanga wakiwatisha wana Simba, wanaambia kwanza kesho watawaonyesha mchezo wa Yanga jinsi wanavyofanya, ila wenzao watani wao wa jadi watakiona cha mtema kuni. Lakini sio mbali nini, tumekutana na nguli hapa wa Simba. Bwana anataka wajibu mapigo yao kwamba vitisho vyao hivyo si bure wala si kitu. Bwana, mambo vipi?
Mambo freshi.
Kwanza unaitwa nani kamanda?
Naitwa Doto Mgendi.
Bwana, Yanga wanajifanya sasa hivi wababe sana nini, wanawatisha wana Simba. Wewe unawaambiaje?
Mimi sioni kama Yanga wana ubabe wote.
Kwa nini?
Kwa sababu si timu zote Simba na Yanga zimesajili.
Ndio.
Si ndio? Halafu mimi nataka niwaambie wana Yanga, wao wanakaa wanatangaza kwamba wanatangaza ubingwa, lakini wajue wana mechi bado, wana mechi, wana viporo, wana viporo viwili. Kama sio viwili ni vitatu. Sasa hebu angalia viporo viwili vitatu. Wamedraw mechi tano, unanielewa? Wamefungwa mechi mbili. Simba kafungwa mechi mbili, amedraw mechi mbili. Unanielewa? Kwa hiyo Simba anatafuta ubingwa kupitia mechi tano. Sisi tunatangaza ubingwa kupitia mechi tano. Tutakaposhinda mechi tano, yani tukifikisha mechi tatu lazima tuwatoe jasho.
Hawa Yanga wanasema kwamba ubingwa lazima wachukue. Hebu unaweza kwambia wanachukuaje sasa?
Unajua nyasi ndizo zinaongea, sio midomo. Wao wanaongea midomo tu, tunawasikiliza. Lakini sawa, wamesajili na sisi tumesajili. Wamesajili, mtu anatembea juu ya mpira, ila wajue hata wao wataishia kutembea juu ya mpira, ndege hawatatembea juu ya ndege.
Au sio?
Wataishia kutembea juu ya mpira, sio ndege.
Kwanza ndio.
Ndege atapanda Simba. Wao ni wa matopeni sasa hivi, watabaki kuwa matopeni. Na ule uwanja walionunua, wamenunua maanani ya mpunga, majaruba. Ule uwanja umejaa maji. Ina maana wale majaruba wanafunika na nini ili watengeneze uwanja wa mazoezi?
Unataka kuambia nini kuhusu mechi hapo kesho? Kwanza Simba wanafanya nini?
Simba kesho, yule jamaa wetu alafu tumpiga 4. Kesho tukimpunguzia tunampiga 3 au 2 zinatosha. Tunarudi tunakaa, tunamsubiri mwingine.
Ndio.
Yaani Simba ni kichapo, tunarudi tunakaa, tunamsubiri mwingine. Yaani unajua hawa hawaelewi, wanamkamata kamata Simba Unakuta Simba kalala polini, unachezea mkia, kumbe kaficha kichwa.
Ndio.
Unaanza kuchezea ule mkia wa Simba, kichwa kimejificha. E bana, akigeuka unajua huyu ni Simba.
Bwana, tulikuwa na mshabiki wa Simba nguli anaitwa bwana Doto maarufu hapa maeneo ya Dampo.
Doto Mgendi Dampo Mwanza, Sakatonge wa zamani.
Bouncer wa Simba Msakatonge. Bwana inatisha sana. Anakwambia Simba lazima wachukue ubingwa kupitia mechi tano tu.
Mechi tano tu tunatangaza ubingwa, mechi tano.
Mechi tano tu. Wakati mechi tano. Kuna mwana Yanga amekukimbia.
Haya amenikimbia, si ndio?
Kuna mdogo wake yupo.
Yupo. Tuna mwana Yanga hapa.
Mwana Yanga.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Joseph Leonard alimaarufu kama Sheta.
Sheta, au sio? Huko hapa maeneo ya Dampo.
Niko maeneo ya Dampo, Msakatonge, mwanaharakati, mpambanaji, mwenyekiti wa watu.
Msakatonge. Mwanaharakati, balozi wa watu. Bwana inatisha sana. Unaiongeleaje kuhusu Simba? Simba na Yanga?
Simba na Yanga, unajua kwa mtu asielewa umwache aendelee kupotea hivyo hivyo, ila kwa mtu yote anayeelewa, Yanga ni baba yake.
Yanga ni baba.
Yanga ni baba kwa Simba.
Kwa nini ni baba?
Make Simba isingekuwepo bila Yanga, kwanza utambue hilo.
Ndio.
Nafikiri umeelewa vizuri. Kwa hiyo Simba huwa wanaleta maneno tu.
Ndio, ile utendaji wa kazi.
Utendaji wa kazi ni hafifu.
Ndio.
Kama ulishuhudia mechi ya juzi hapo waliopigwa Simba moja, ni baada ya kamati kukaa kuwazungumzia marefa, na marefa kwenye game iliyofuata walifanya vizuri kupendelea, na Simba alipoteza mchezo.
Ndio. Kwa hiyo unataka kusema,
Huwa kuna maelekezo ya marefari, imeweza kusema hivyo.
kwa unataka kuambia mashabiki wa Simba kwamba huwa wanabebwa?
Yaani nachotaka kukuambia, sema TFF waangalie swala, marefari wasiingie na simu uwanjani, Tigo Pesa ikasoma, wachezeshe mpira.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Joseph Leonard au chairman au kwa jina lingine alimaarufu Sheta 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 Boy.
Bwana Joseph Leonard. Bwana, hawa ndio wale mashabiki nguli kutoka hapa mjini Mwanza, wa Yanga na Simba. Tulikuwa tukipata habari mbalimbali za ushabiki, jinsi gani wanavyozipenda timu zao na kuzipa ile motisha ambayo ni timu zitakazokuja kurudiana hapo siku zijazo kati ya Simba na Yanga watakaomenyana vikali. Tunaendelea kutafuta habari mbalimbali za hapa na pale za maneno ya mashabiki, tuone ni jinsi gani wanavyokonga mioyo na kujipa moyo katika timu zao. Asante sana. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogo Farasi Mweupe. Tuko pamoja.